This is BMTV online channel.
Kwa umoja wenu na kwa wingi wenu. Nafahamu kwamba safari ni tabu, nimepata mihangaiko mikubwa kwenye mabasi, kwenye maboti, lakini mioyo zenu, uzalendo wenu kwa chama chenu, hamkujali yote hayo, naweza kufika kwa wingi. Nichukue nafasi hii pia niwashukuru sana wageni wetu waalikwa ambao wametupa heshima na kukubali mwaliko wetu na kuweza kutunga mkono. Asanteni sana wageni wetu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kamati ya maandalizi. Mwezi nzima sasa hawajalala, wanatayarisha mkutano huu. Kwa hivyo na wao wanastahiki shukrani na pongezi zetu. Asanteni sana. Kamati hiyo inaongozwa na naibu katibu mkuu wa Zanzibar ndugu Nasor Ahmed Mazrui. Kwa hivyo kwa niaba yake na kamati yake tunakupongezeni. Ndugu wajumbe, naomba pia nichukue nafasi hii kwamba endapo pakatokea mapungufu yoyote, tunaomba mtusamehe. Sio makusudi yetu, lakini sisi ni binadamu na hakuna binadamu aliyokamilika. Kwa hivyo kama kuna kasoro yote haikukusudiwa, imetokea kwa sababu ya binadamu, tunaomba samahani sana kwa mapungufu yote. Ndugu wajumbe, tumeelezwa kwamba maudhui moja ya mkutano huu ni kupata viongozi ambao watapeperusha bendera ya chama chetu katika ngazi ya urais. Naomba sana wajumbe tuwachague wajumbe au wagombea ambao tuna imani kwamba tukiwakabidhi bendera yetu watashinda, lakini wataunda serikali na vile vile kutekeleza yale ambayo yameahidiwa katika ilani za chama zetu. Wananchi, mnajua miaka 59 ya utawala wa CCM ulipoifikisha nchi hii, watu wamekuwa maskini zaidi, na kila uchao umaskini unazidi. Wananchi wamekuwa wajinga zaidi, na kila uchao ujinga unazidi. Maradhi yametamalaki katika nchi yetu. Wenzetu ni kujisifu tu, lakini katika mitano hii ya mwisho kumalizia mwaka huu, hali mbaya zaidi zaidi ni kwamba mwananchi sasa huna uhuru katika nchi yako mwenyewe. Tumemuondoa mkoloni, tujitawale ili sisi wenyewe tuendeshe nchi hii. Na nchi hii ni ya Watanzania wote, sio nchi ya mtu mmoja, sio ya nchi ya kikundi kifulani. Sote ndio tunamiliki Tanzania. Kwa hivyo kwa kweli tunastahili kuchukia sana haya ambayo yanatendeka leo. Raia huna uhuru leo, vyombo vya habari havina uhuru leo. Ukisema kitu basi mpaka uangalie huku na huku, usije na mtu mwingine. That is not the Tanzania we want, wala sio Tanzania aliyotoka Nyerere na Karume. Hii ni Tanzania nyingine kabisa, kinyume na matakwa ya waasisi.
Wa taifa hili. Jana nikizungumza na wakili mmoja, tukazungumza swala hili, wanazosema wenyewe wamefanya kanuni za mitandao ya kijamii, ambapo kubwa anatakiwa kila atakayeandika kwenye mitandao maudhui lazima apate ruhusa. Jamani, sasa wakili ndo akanipanua akili yangu, akaniambia unajua maana ya maudhui? Nikamwambia sijui. Akaniambia maudhui kama kule Mtambwe kumeungua moto, nyumba tatu nne zimeungua, hayo maudhui. Na ikitokea hivyo watakuandika lazima upate ruhusa. Jamani, hicho chombo cha kutoa ruhusa wana uwezo huo? Lakini ni katika ile ile kuminya uhuru wa Watanzania, kuminya haki za Mtanzania. Sasa ndugu zangu, tuna fursa adhimu. Watanzania wanataka mabadiliko. Watanzania wanataka mabadiliko, na mabadiliko lazima tupate wagombea wazuri ambao wataweza kuleta mabadiliko ambayo Watanzania wanayatarajia kabisa. Ni lazima tuhakikishe wagombea wetu wakiwa wao mbele, sisi sote tukiwa ubavuni na sehemu nyingine tunaunga mkono sisi wenyewe kwanza, ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanawaelewa na kuweza kuwapa kura zao. Kwa hivyo, ndugu wajumbe, nasaha zangu ni kwamba tufanye maamuzi ya hekima kabisa, tufanye maamuzi ya busara kabisa, ili wagombea wetu waweze kuuzika sawa sawa, waweze nini kuuzika. Maana tunakwenda kwenye kinyang'anyiro ambako kila chama kina mgombea wake. Sasa mimi naamini kabisa mtatupatia wagombea ambao the very best kabisa mtatupatia katika mtihani huu. Tunataka kuiona Tanzania nyingine kabisa, Tanzania inayoheshimu haki zenu, Tanzania inayoendelea kwa kasi kubwa, Tanzania ambayo huduma zote muhimu zitakuwa bora na ambapo zitapatikana bila matatizo yote. Hiyo ndio vision ya ACT-Wazalendo. Naamini kabisa tukishirikiana tukawauza wagombea wetu, ACT itaibuka na ushindi mkubwa katika uchaguzi unaokuja. Na mimi niwaambie kina watu wanaosema kwamba wao hawawezi kuondoka madarakani, nawaambia wahesabu siku zao za kuondoka madarakani, wahesabu siku zao, wala msidhani kwamba mara hii chama chetu kitashinda na sisi tutafunga mikono. No, tukishindwa kihalali tutakubali kabisa kabisa. Na mimi mgombea yoyote atakayeshinda kule Zanzibar kwa halali kabisa, nitampa mkono wangu na kumpongeza kabisa. Lakini na sisi tukishinda, msije mkafanya makosa ya kufanya mbinu na hadaa ya kutaka kunyang'anya kabisa kabisa kabisa. Mara hii tumekusudia, tumeazimia kulinda maamuzi ya wananchi sawa sawa. Tutalinda maamuzi ya wananchi sawa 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 sawa. Basi bila kupoteza muda, nitamke rasmi kwamba kikao hichi nimekifungua rasmi kabisa.
Asanteni sana.
This is BMTV online channel.